Kidogo tu. Luha kidogo. Mapema tuambia. Chuma hiki hapa kishasaula mapema. Six pack imekaa vizuri, anatanua mbavu, anaonyesha zimo. Mtoto Mogo huyo, si ndio? Hatari kabisa. Hawa ndio wanamwagaga machungwa, wanasema tafuteni sokoni mtawakuta kutoka Morogoro kule. Sasa kwenye ngumi zimo, chuma hiki hapa nacho. Six pack kama kawaida. Twende kwenye mzani. Anaanza kupanda nani kwenye mzani hapo? Anayepanda ni Kibwana Shomari kwenye mzani. Kibwana Shomari kwenye mzani. King. King. Haya. Ana ngapi hapo?
Hawa wamepropose kucheza lightweight.
Aha.
Kibwana Shomari amepata 60.5.
Haya Kibwana tushuke.
60.5.
Haya mpinzani wake leo.
Dennis Nkane
Mamake wako uwanjani wako pamoja, huku wako tofauti. Ana ngapi hapo?
naye ametoa 61.
Je.
Zaidi ya professional. Ni lightweight imefika bila matatizo. Kwa hiyo pambano lipo.
Fight ipo ipo. Jamani wewe, pambano lipo, shangwe nyingi.
Pambano lipo.
Nikisema kiwa nisikie she. Kiwa? Kiwa? Haya njoni mtazamani hapa leo. Hamko uwanjani. Leo mko vitani. Anamwangalia anaambia wewe beki wewe nitakufanya uwe forward kesho. Anaambia wewe Nkane una kumbe kimewaka. Hatari. Ghafla bin vu. Oh yeah. Jamani. Anaambia uliza mechi, uliza mechi ambaye sikuuza. Uliuza wewe, tutajua kesho nani aliuza au la. Haya, kabla tunyanyue mikono juu kuonyesha pambano lipo. Semunya ananyanyua mikono jamani, shangwe nyingi. Chuma hiki hapa kipo. Young Africa wanakuambia na boxing pia wamo kama kawaida. Haya, turudi nyuma kidogo kwenye kivuli hapa. Tupate mawili matatu. Tuanze na ndugu yangu Kibwana Mwamba yule pale. Amekukosea nini wakati nyie mko pamoja?
Huyu mdogo anaongea sana. Nataka nimthibitishie kwamba kuna mkubwa na mtoto. Kuwe na adabu hapa kati.
Anasema dogo anaongea sana, anamthibitishia kuna mkubwa na mdogo. Unaambiwa unachonga sana ngenga.
Eh bwana, kikubwa mtoto kachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu. Mizimu imekuja inataka damu. Yaani kesho mizimu inataka damu. Mizimu inataka damu.
Mafua, unasemaje kuhusu pambano la kesho?
Sisi Knuckles bwana, ndugu yangu hapa tunaweza tukamua mtu mapema sana. Yaani kesho mtu anakufa dakika moja tu na sekunde moja. Nasema yule dogo kule kaingia misa toto. Yule kaingia misa toto. Mwamba huyo hapa. Tanzania One, ngoma hii hapa. Watakoma kujidai.
Unaambiwa mtakoma kujidai, umeingia pabaya, lakini twaa kiduku. Bendera chuma.
Shosho wanangu. Oa shosho. Oa huyu mtoto anaitwa Nkanye, si Nkanye. Kesho tunaenda kumuua. Alafu sisi hatudili naye sana huyu. Sisi tunadili na dada yenu. Anaitwa nani dada yenu? Dada yao? Dada yao ndio Nkane. Bwana Nkane bwana ndugu yangu, sisi kesho tunaenda kukulipua. Huyu kafanya mazoezi ya kutosha, sparring nimecheza naye mwenyewe. Kwa hiyo kazi unayo. Asante.
Asante sana Semunye, unasemaje kumalizia hapo?
Mimi ninachosema jamani, kesho mapema hapa Leaders Club, si ndio? Nyinyi ndio wenye ngumi zenu na nyinyi ndio mnaipa nguvu hii fight, na nyinyi ndio mnaweza kuamua fight hii ikae vizuri au isikae vizuri. Kwenye utambulisho mlifanya kitu kikubwa. Leo mmeona mlivyojaa na umati mkubwa. Kesho bila shaka mtafurika. Niwaahidi tu kesho ni burudani ya kutosha, mje kwa wingi kuanzia saa 6 mchana, milango iko wazi na huduma zote zitapatikana. Mimi binafsi nawashukuru sana, nawashukuru sana. Kesho tukutane hapa Leaders. Asanteni sana.
Sasa hapo singemuulizia Semunye, Yanga bingwa. DJ tuwa.